Mtazamaji, moja kwa moja sasa tunaungana na mwenzetu kutoka Dodoma ambaye ni Yusuf Kamote kwa ajili ya kuweza angalau kupata picha na maoni halisi ya kile ambacho kwa kikiendelea mapema leo kutoka bungeni. Moja kwa moja tuungane naye mwenzetu Yusuf Kamote. Moja kwa moja tuungane naye Yusuf.
Naam, shukrani sana mwenzangu John Anatoli kwa kuweza kupata taarifa hiyo, na tunajiunga moja kwa moja sasa kutoka hapa mjini Dodoma katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge la 11, ambapo shughuli zake za kikao cha tano, mkutano wa pili wa bunge la 11 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimekamilika dakika chache zilizopita tu. Na moja kati ya kitu kikubwa sana kilichochagiza mjadala wa bunge siku ya leo ni hati ya serikali kuhusiana na mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa mwaka 2015 2016 2016 2017 kumradhi. Na katika kuchambulia na kufafanulia mambo kadha wa kadha yaliyotokea hapa leo siku ya leo, ninaye Zito Zuberi Luyanga Wami Kabwe hapa studio, ambapo tutapata kuona kujua mambo kadha wa kadha, lakini kadhalika pia ninaye Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa Mlalo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Labda tukianza na Zito Zuberi Kabwe, tumepokea mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa mwaka 2016 2017. Tangu tupate uhuru nchi ya Tanzania mwaka 1961 na mpango wa kwanza na mwelekeo wa taifa la Tanzania kupitia mwaka 65 na mwaka 67 na mpaka sasa, mipango yote mwelekezo wake mkubwa ni juu ya Tanzania kujitegemea. Je, mapendekezo haya ya mpango huu wa maendeleo ya taifa la Tanzania unatoa taswira yoyote ya kuonesha Tanzania inaenda kuwa taifa la kujitegemea na si tegemezi tena kupitia misaada na mikopo kutoka nchi mbalimbali?
Ukitazama framework ya mpango wa miaka 5 ambao bado hatujaujadili kwa sababu hatukupata fursa ya kujadili kutokana na sababu za kanuni, utaona kwamba kuna mwelekeo wa kwenda kwenye viwanda zaidi, na ukienda kwenye viwanda maana yake ni kwamba unatengeneza nafasi ya kupata mapato zaidi. Kwa hiyo unaweza ukapunguza utegemezi kwa kiasi kikubwa sana, na hata sasa hivi utegemezi ni 20% tu ya bajeti. Kwa hiyo utegemezi sio mkubwa sana kama ilivyokuwa siku za nyuma. Kwa hiyo iwapo tutautekeleza mpango vizuri na tukajielekeza kwenye viwanda, watu wakapata ajira, kodi zikaongezeka, maanake ni kwamba utegemezi wetu kwa mataifa ya nje utapungua sana sana sana. Muhimu hapa ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza, na ndio maana kwenye maoni ya kambi ya upinzani bungeni kulikuwa kuna hoja nzima ya lazima kuwepo na sheria. Mpango uliopita ambao umetekelezwa kwa 50% tu au 40 wengine wanasema, ni kwamba haukufanikiwa kwa sababu hatukuwa na sheria. Sasa hivi inabidi tufute yale makosa, tutunge sheria ili kubana watendaji waweze kutekeleza mpango kwa namna ambavyo utakapokuwa umepitishwa.
Asante sana. Labda kwa upande wako Rashid Abdalla Shangazi kutoka Chama cha Mapinduzi kupitia jimbo la Mlalo, unaona kiashiria ama taswira yoyote ya Tanzania kuelekea katika uchumi unaojitegemea wenyewe, kwa maana kwamba fedha za maendeleo sasa zitatoka katika fedha za ndani, vyanzo vya ndani ndio vitakuwa chanzo cha fedha cha miradi mbalimbali ya maendeleo? Unaona taswira hiyo kupitia mapendekezo ya mradi ya mpango wa maendeleo ya taifa ya 2016 2017?
Ya, nashukuru sana kwa jinsi ambavyo mpango ulivyo. Kuna hali ya namna hiyo inaonekana kwamba kama dhamira ya rais na jinsi mpango ulivyo, tukiujadili vizuri bila kuweka ushabiki na tukaisimamia serikali kama ambavyo ni wajibu wetu kama wabunge kuisimamia na kuishauri, naamini kwamba katika miaka michache ijayo tunaweza tukaendesha miradi yetu mingi ya maendeleo kwa pesa zetu za ndani.
Basi niwashukuru sana Zito Zuberi Kabwe pamoja na Rashid Abdalla Shangazi kwa kuweza kutupa tu hata ladha ya nini ambacho kinaendelea hapa Dodoma, ambapo kesho tunatarajia kuwa na kikao cha sita, mkutano wa pili wa bunge la 11 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo bado michango kutoka kwa wabunge mbalimbali kuhusiana na mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2016 2017, ikiwa ni sehemu tu ya mkakati sasa ama mpango wa maendeleo ambapo ni sehemu ya pili kuanzia ambao mpango wa sasa umeisha, kama ulivyotoka kumsikia Zito Zuberi Kabwe kwamba ni umeweza kutekelezwa kwa asilimia chini ya 50%. Basi kwa sasa nirejee studio kwa mwenzangu John Anatoli kwa kuweza kuendelea na taarifa ya habari.
Na nikushukuru sana Yusuf Kamote pamoja na wageni uliokuwa nao hapo studio. Asante sana.